Kutokana na kuibuka migogoro ya mara kwa mara ya ardhi katika jiji la Dodoma, ofisi ya mkuu wa mkoa ikishirikiana na halmashauri ya jiji hilo imeanza kufanyia kazi utatuzi wa ardhi katika maeneo la Chang'ombe Extension ambalo lilitengwa kwa ajili ya makaburi jijini humo. Akizungumza na wananchi wa eneo la Chang'ombe Extension jijini humo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Bilinith Mahenge amesema kamati iliyoundwa na mkoa itashirikiana na wananchi ili kupitia eneo baada ya eneo hilo kujihakikishia wamiliki wa viwanja waliovamia maeneo ya makaburi.
Tuonyeshe kila ploti status yake ikoje, ili tumguse kila mtu au aliyemilikishwa pale au hajamilikishwa pale. Alafu kwa tunakuja kutoa majibu tutakuwa tunatoa sasa kulingana na mchoro, kwa sababu inaonekana wako ambao pengine kamati wanaona kama haikupita au hawakupata namba. Sasa kisema ukweli nini, kamati imefanya kila eneo isipokuwa iko kwenye taarifa kuu. Kwa tutaenda kupitia taarifa, tutapita plot baada ya plot, kila plot. Ili nitakapokuja mimi kutoa maelekezo yangu hapa, kila mtu awe na jibu lake. Yaani kila mwenye plot awe na jibu lake ambalo kwa kweli na inaendana na uhalisia.
Hata hivyo, mkurugenzi wa jiji la Dodoma Godwin Kunambi amesema hakuna mwananchi ambaye anamiliki maeneo hayo kutokana na kutengwa kwa ajili ya makaburi, hivyo serikali imeamua kuwamilikisha kila familia kiwanja kimoja.
Ili mpango wa awali ni eneo la makaburi, hamna mzee Msote wala mzee Juma Hamisi, ni eneo la nini? La makaburi. Na mzee Msote huyo unaosema hili eneo tayari kwa limepangwa kwa maana ya makaburi, na tumezungumza hiyo habari mara nyingi sana. Sasa kwa kuwa eneo hili lilikuwa lina makaburi, maana yake mzee Msote alikuwepo na mzee Juma Hamisi sio alikuwepo, eneo lote hili wananchi na wengine walikuwepo, si ndio? Kinachofanyika maana yake baada ya kuona serikali, baada ya kuona wananchi wameshavamia hili eneo, mpango wa CDA ilikuwa ni makaburi na sasa wamevamia, wakasema serikali basi tufanyeje? Turasimishe ili eneo wananchi waishi. Sasa kwenye urasimishaji mpango ni kwamba mtu mmoja ploti yake moja, ili wote mliovamia mtoshe.
Baadhi ya wananchi waliomilikishwa maeneo hayo wamezungumzia kuhusiana na umiliki wa maeneo hayo wanayoishi.
Mimi hapa ni kwangu, kama yeye anataka na yeye akae hapa kwake, lakini mimi kwangu hata kuwa kama kaburi yangu nilikuwa nimeridhika, sawa. Hata iwe mimi sitaki kwanza kusumbua serikali, mimi nimezaa watu wote hawa, eh? Mimi nawahurumia, kwanza namhurumia mkurugenzi wangu huyu na mkuu wa mkoa, walisumbuka sana kuja kutetea hii nyumba yangu, ni nyumba yangu ilianguka.
Hapa hapana plot Hapa zilitoka wanaficha, hawataki kutoa ukweli.
Hapa ziko ngapi?
Yaani kama wangekuja wakawa wa kweli, hawa walikuwa ni watu ambao wamefanya vitu kwa siri. Wakifika kama eneo hili kwamba hili sana simamia Vangilinga, toa eleza eneo wanalosimamia Vangilinga limetoa viwanja kadhaa. Watu walioko hapa wenye eneo hili wako kadhaa. Haya hapa sasa tutawapatia hao watu, halafu labda kama mtu aliyeathirika achukue. Lakini huyo waliokuwa nasema ameathirika waongo, walikuwa wanawachukua watu wao kutoka mjini huko wanakuja kuwaweka.
Halmashauri ya jiji la Dodoma imeamua kuboresha maeneo hayo na kuachia wakazi waliovamia kuendelea na ujenzi baada ya kutenga kuwa maeneo ya makaburi kwa kila familia kupewa kiwanja kimoja badala ya kumilikishwa vingi. Kutoka Dodoma, Daily News Digital, Mroki Mroki.